Tukielekea wilayani Mukono ni kwamba halaiki ya wanafunzi wapenzi wa lugha ya Kifaransa wamekita kambi katika wilaya hiyo kuadhimisha siku ya Kifaransa duniani. Siku hii ambayo huadhimishwa kila mwaka ni mojawapo ya njia ambazo zimewekwa ili kuleta karibu lugha hiyo katika jamii na kuwakumbusha wale ambao hawajaianzi kuanza kuitekeleza. Hapa taarifa yetu kwa undani ambayo imeletwa kwenu na Sadam Muballe.
Mamia ya wanafunzi kutoka shule mbalimbali wamemiminika katika shule ya upili ya Seeta katika wilaya ya Mukono kwa ajili ya kuadhimisha siku ya lugha ya Kifaransa ulimwenguni.
Ils sont exploités physiquement.
Hafla hiyo ilianza kwa matumbuizo ya wanafunzi ambao walionyesha vipaji vyao kwa mashairi, nyimbo na densi katika lugha ya Kifaransa kama njia ya kuendeleza mila na tamaduni zake.
Leo hii ni siku ya muhimu sana kwetu hapa. Kila mhula wa kwanza huwa tunaalika shule tofauti kuja kuchangilia katika kuendeleza lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo wanafunzi wa shule tofauti wamekuja leo na shamra shamra sana kweli. Mpaka kilichopo hapa inabidi uje mwenyewe ukajionee.
Licha ya fursa ambazo lugha hiyo inatoa, baadhi ya wazazi bado hawajaikumbatia na kuwapa watoto wao motisha ya kujifunza, jambo ambalo ni changamoto kwa walimu.
Na namna sisi Uganda tulivyotawaliwa na Waingereza, nadhani ndio kwa maana watu hawaipe kipaumbele sana. Lakini maoni yangu ni kwamba lugha zote, Kifaransa, Kireno, Kijerumani, Kirasha, Kichina ni lugha za muhimu haswa ambazo zina wasikilizaji wengi ulimwenguni. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni kwamba ukipata nafasi ya kujua lugha mpya usisite hata kidogo.
Now, when it comes to language policy in the country, I would like to thank the government of Uganda for allowing this language to be taught in this country. Though we would wish that maybe it is compulsory, because in many secondary schools you find it optional. And some children don't see it as serious the way they would have seen the English language, which is actually compulsory.
Siku ya Francophone huadhimishwa kila mwaka tarehe 20 mwezi wa 3, ambapo mamilioni ya wapenzi wa lugha hiyo ulimwenguni husherehekea na kuikumbuka.
Francophone to us as Ugandans really shows how we align with the French-speaking people to join them in celebrating their unity in diversity. You see the countries that celebrate the Francophonie, from Africa, for instance, we have varied cultures, varied languages. If you come to Uganda, we have 65 languages. If you come to Congo, there are about 200 languages. Cameroon has 200 languages. But why do we all come together to celebrate this date? To show to the world that we can coexist, we can cohabit, we can live together despite our differences.
Sadam Muballe, UBC Habari, Kampala.